Good afternoon, good morning, good evening, everyone. I hope you are doing well wherever you are. Jina langu ni ile ile, sijabadilisha. Pale kwa YouTube ni Simon Ojwang. Just subscribe my YouTube channel. Mungu atakubariki. Naomba tu nifike hata 1000 subscribers peke yake. Yeah. I think nitashukuru sana. At least mi angalau mimi pia nifike mahali. So if you're watching this video for the first time, kindly subscribe my YouTube channel so that anytime I upload video like this, my YouTube channel will automatically notify you. Thank you. Kwa wale wamesha subscribe channel yangu, kama bado huja subscribe, please naomba tu bonyeza tu hiyo kengele. Mungu atakubariki because that's the only support you can give me, you people. Thank you. So today I want to talk about two or three things here about what I saw yesterday, but one yesterday, it just was yesterday, it was yesterday. So I want to talk to the president ambayo aliingia kwa kiti kwa mlango ya nyuma. You are still not president. You are still not the president of Kenya. Remember, Raila Amolo Odinga gave you 14 days mass action. Without, if you failed, if you failed, if you failed, if you fail to do the demands which Raila gave out, I think it will not be the same for you. So yesterday I saw William Samoei Ruto ameanza vita ambayo hata yeye mwenyewe amejua hataweza kumaliza. Hii vita umeanza, Bwana Ruto, hautaweza kumaliza hii vita. You may end up, you may end up. Sijasema you will, but you may end up. Yaani unang'ang'ana na ile kitu ilishinda hadi Moi. Eh? William Samoei Ruto, you have started the war which will not, you cannot stop and you will not stop it. The war you've started. Because manake Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye huwezi ng'ang'ana nayo. Moi alishinda, alijaribu, alimshinda. Hmm? Another person here, Mwai Kibaki amejaribu sana akashindwa. Eh? The former president Uhuru Muigai Kenyatta pia amejaribu akashindwa. So who are you? Sembuse wewe. Sasa umeanza kuingia kwa zile vitu hata hauhusu wa Kenya, hazihusu wa Kenya kabisa. Hmm? Yaani una revenge vitu ambazo hadi hata mtu akisikia, hata akikuona venye unafanya, anasema to this guy, instead of you deal with the cost of living, because of the living, the cost of living is too high. You should deal with that. Don't deal with the company of Raila, of the cylinder. Don't deal. Because manake jana nilisikia ukasema ati you will, ati umesikia kuna kampuni zingine zina produce gas fake fake. Kampuni gani hiyo? Kama kampuni ya Raila ya gas in East Africa, in East, sikia the meaning of East. Hata kwa najua nyumbani kwako unatumia gas ya Raila, cylinder, na those cylinders, the original cylinder which Raila is producing. So jana nilisikia ukasema you will give the CS Interior Kithure Kindiki to start following those matters of those people who are producing the fake gas. Siku gani ulisikia hizo gas zinatoka kwa kambi Raila zinalipuka? Ulishasikia? Sasa umeleta ile ingine, ile umetoa Tanzania, ile umetoa Tanzania ili imalize hii ya Raila hapa Kenya. My friend, don't start a war which you know you very well you cannot stop this war.
Na ukianza hivyo, my friend, Raila ni simba. Raila ni simba. Na usione simba imenyeshewa ukadhani ni paka. My friend. Me, this is just advice. Wacha na mambo ya Raila. Pigana na njaa bwana. Pigana na uchumi. We mwenyewe ulisema within 100 days you will reduce the cost of living. Na hiyo imekushinda, umeanza na kupambana na revenge, mambo ya Raila. Au utaweza Raila? Raila ni mtu ambaye uwezi, yani uwezi Raila. Raila uwezi kabisa. 100% Raila uwezi. Raila ni baba yao. Na Raila tena ni kiboko yao. Raila alisema, so usidhani Raila anatafuta handshake. Raila hatafuti handshake. This time round, Raila, kama unanisikia, no handshake. Tunataka tuone hii Ruto anaweza ama hawezi. Within 14 days, if you fail to produce what Raila says, you will not like it. You will not like it. This I'm telling you for free, you will not like it. So, Mr. President, ambaye aliingia kwa mlango ya nyuma, please, I'm advising you, wachana na Raila. Wachana vitu za Raila. Raila ndio Kenya. Raila ni Kenya. Nataka kujua kitu kama hiyo. So, wachana Raila, wacha kufuata Raila. Sisi tumejua gas ambayo Raila anatoa kwa kampuni yake. Kwanza Raila hatengenezi gas. Kampuni yake anataka we vipi? The gas which Raila is producing, that's the original gas. And hata mimi natumia gas ya Raila na sitabadilika. Hizo ulileta and we want our, I think the manifesto of Raila alisema we must, this is what Raila said, we must also produce our manufacturers. We don't want a scenario ya kutoa gas nje ya Kenya, alafu unaleta huku, alafu unataka kutengeneza kampuni ya Tanzania, unataka kutengeneza hapa Kenya ili atoe gas, ili ile ya Raila ipotee. Utaweza hii vita? Na situmii hizo, hiyo ulileta jana, situmii na sitatumia. Sitatumia. I'm sorry to say that, Mr. President. Sitatumia na leo narudia tena kusema hivi. Fire Gachagua. Fire Gachagua from the president, from the office of deputy president. Gachagua is not someone who can depend on. Fire him. Thank you for watching this video. Like, share, and subscribe, please. That's the only thing I'm requesting. Thank you. Bye bye.